Yako sasa, inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa, inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, waambie wakuachilie, inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, watoto wako wako kwa meza ya Bwana, naomba wakaachiliwe. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Inua mikono yako, tunashika mkuu wa anga. Inua mikono yako. Amezuia nyota, amezuia watoto wa watu sana. Leo ni leo, tunapambania hapa. Funga macho yako, inua mikono, pokea kipawa cha deliverance, pokea kipawa cha ukombozi. Tunageuka sasa, tunapanda anga za juu, tunaingia anga za juu zilizo na uwezo. Watajua hawajui, kiboko kinatembea. Kama kuna mtu amefunga, anaanza kuachilia right now. Baba, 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 mikono yote juu, mikono yote juu. Oh Yesu, wanasaidia nyumba yako, wanasaidia hapo umeketi, hapo umesimama. Inua mikono, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninaumia sana, naomba unisaidie. Sema Bwana Yesu, watoto wangu wanaumia sana, naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Vile nakutafuta Bwana, uonekane Bwana wa mabwana, vile nakutafuta Bwana, Bwana uonekane. Nasema vile nakutafuta Bwana Yesu, uonekane na wa mabwana. Nasema vile nakutafuta Bwana, uonekane Bwana wa uwezo. Mwambie sijakuja hapa bure, siwezi tumia. Nasema vile nakutafuta Bwana Yesu, uonekane Bwana wa uwezo. Bwana, wite Bwana. Nasema vile nakutolea Mungu, Bwana wa mabwana. Nasema vile nakutafuta Bwana, uonekane Bwana wa uwezo. Unaongea hiyo ni kama roho ya utabiri. Nasema vile nakutafuta Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana, nasema vile nakutafuta Bwana, Bwana wa mabwana, nimepita katikati ya matope nikaja. Nasema vile nakutafuta Bwana, Bwana wa mabwana, naomba uonekane Bwana, uonekane Bwana Yesu, Baba, wewe unifina Yesu unifina, nifanye Baba wewe unifina, mwambie tena, nifanye Baba, Baba, inua mikono hivi, nifanye Baba. Control kamera msichana, kila mahali unatupa kamera.
Bwana mikono. Baba, nifanye Baba, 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 wakinitazama, wakinitazama, wewe nina nifanye Baba, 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 wewe unifinya mwambie Baba, wakinitazama, wewe wakinitazama, Baba, wewe ukakakaka. Jiwekelee uwezo wa Bwana. Inua mikono yako sasa, jiwekelee pawa ya Mungu, jiwekelee uwezo wa Jehova. Mwambie, nipe roho, nipe uwezo, nipe nguvu, nipe mamlaka ya kuingia kwa roho ya kupambana. Napambania nyota yangu, napambania maisha yangu. Kila mtu mwambie Bwana, niongezee nguvu sasa, safari imeanza. Increase the power, increase the power. Naomba unisaidie, naomba uniangalie, naomba unitetee. Jiongezee mafuta, jiongezee uwezo. Neema inatosha, neema inatosha. Mlango umefunguka, pokea kile hauna, pokea kile hauna kwa jina la Yesu. Neema inatosha, neema inatosha, neema iongezeke. Receive your star now. Neema iongezeke, jiongezee neema, jiongezee neema kwa jina la Yesu Kristo. I restore your life, I restore your life, I restore your life. Narejesha maisha, narejesha maisha, narejesha maisha, narejesha maisha, narejesha maendeleo. Pokea ni yako, pokea ni yako. Bwana ametengeneza, pokea ni yako. Rehema na neema, rehema na neema. Umerejeshwa kwa laini yako, umepelekwa kwa laini yako, umepelekwa kwa laini yako. Nimekutoa kule walikuwa wamekuweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funga macho yako, elekeza mikono mbinguni. Kama umeketi, simama tu kwa jina la Yesu Kristo. We want to pray for the ibada hiyo ya elekeza mikono, tengeneza meza ya Bwana haraka, nataka nipeane. Funga macho yako, sema tena Bwana Yesu, ninateseka, naomba unisaidie, naomba uniinue.
Yesu, ninateseka, naomba unisaidie.
Sema kuanzia saa hii naingia kwa vita na damu ya Yesu.
Naingia kwa vita
Inua mikono yako juu. Yeyote amepitia vita, ninamtoa kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna watu wameshikwa mateka kule katikati, damu ya Yesu iwahesabie haki. Ninatumia nguvu za damu ya Yesu kukupatia haki yako, haki ya mzaliwa wa kwanza, haki ya baraka zako, haki ya watoto wako. Bwana anasema uko na haki ya kubarikiwa. I bless you in Jesus name. Kaa hapo usomee Biblia. Inua mikono yako juu, jitanie mbele za Bwana tu. Wewe microphone songa. Daudi akamuuliza Bwana, nikiwafuata kama nitawapata. Leo tunafuatana na hao majamaa. Simama hapa katikati, msichana, hapa kwa mlango. Kaa pale kidogo, tulia pale. Inua mikono yako sasa. Ninakupatia roho wafuate mahali wamejificha saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo, nimeambiwa niongeze spidi za kiroho. Nitakuongezea roho ya kufuata nyota zako na baraka zako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana hawezi akatuleta kwa nyumba yake hii bure. Msaada utapatikana leo. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 30, watu wakataka kumupiga Daudi na mawe. Hiyo mawe yote ikageuka, ikaenda kwa adui. Na siku kama ya leo hakuna jiwe itakufikia, zote zinapiga maadui kwa jina la Yesu.
Leo naweka mafuta kwa mikono yako. Kila mishale itakuwa inarudi kwa andiko jina la Yesu.
Amen.
Na mikono juu tu. Sema Bwana Yesu, ninaumia sana, naomba msaada wako.
Bwana Yesu, naumia sana, naomba msaada.
Shika tu Biblia hapo, umesimama, sisomi mistari mingi. Samueli wa kwanza 30 tu. Kama uko na Biblia, kama uko Biblia ndio teremsha mikono. Ongea tu, sema Bwana Yesu, ninateseka.
Bwana Yesu, ninateseka,
Ninateseka.
ninateseka, ninaomba msaada.
Na naomba msaada leo. Maandiko nasema Daudi alipotoka vitani akawakuta watu wa nyumba yake wote wametekwa nyara. Sasa akaanza kulia. Bwana akamwambia toka uwakimbize. Mimi najua kitu kimoja. Walichonyang'anya mama yangu nitarejesha leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu, makofi mazuri. Unaweza keti chini. Tusome mstari mmoja. Keti chini tu. Inaumia sana sana, inaumia sana, wewe umenifunga sana Yesu, we inaumia sana wewe, sina mwingine Bwana Yesu, we naumia sana wewe. Kuna mstari mmoja napenda, inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Unaona hapo Genesis, not Genesis, First Samuel 30 verse 1 kuteremka. Akajitia nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana. Mtoto sogeni hapa. Songa kwa hii kiti kama ina mtu. Moja wewe. No. So songa. Kama huyo tu. Moja tu asome. Don't receive and soma moja hapa. Natafuta mstari mmoja umeandikwa kwa Biblia. First Samuel chapter. Songa hivi mtoto. Songa mwisho. Hapa. Huyo mama ako na bisi kuja kwa mtoto kama kuja na mtoto ama kuja hapa hapa mbele kabisa. Sitaki tukae hapa. Sasa mwingine asonge kwa hiyo kiti. Yule ana shida ya masikio. Yule mama wale wako kwa hiyo sofa set, toka huko tafadhali. Ukianguka huko nani atakushika? Tuseme for example ushikwe na roho. Zima hiyo maiki yako na nini isisumbue. Unaweza shikwa huko na nani? Sikusumbue. Kaa chini. Wanajua mahali watajileta tu. Unajua yes, 1 2. Hii ni ya nani? Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Sema amen. Daudi akajitia nini? Enda kaa hapa. Kuja kaa hapa. Enda pale. Ndio ukae na wale huko. Sababu unaweza lipuka hata tukiongea. Atakushika. Maandiko nasema watu wakashika mali ya Daudi. 1 2. First Samuel chapter number 30 verse sawa. Verse 1. Sema.
Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari ni wa kwanza.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu,
siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa Negebu na Siklagi.
watu wakawa wameshambulia nyumba yao. Sasa tunataka tuongee kuhusu kushambuliwa. Sema amen. Na mahali kuna kushambuliwa lazima patokee mtetezi. Somebody say amen. Na utakubaliana ya kwamba tukitoka kwa hii nyumba tunaweza chukua mafuta ya kuanza kutetea jamii zetu kwa jina la Yesu, ikiwa tutaamini. Sema amen. Ikiwa tutaamini.
Hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu
Hawa Meleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi.
na Siklagi.
Kwa haraka tu, mstari wa 3.
Nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Wakapiga makazi ya Daudi na wakachoma huko na moto.
Nao wamewachukua mateka wanawake
Wakawachukua mateka wanawake
waliokuwemo wakubwa na kwa
Tunaongea kuhusu familia ambazo zimenyang'anywa wanawake wazuri. Tunaongea kuhusu familia zimenyang'anywa wanaume wazuri. We have the power today to restore that in Jesus name. Jamii zimepata watu wazuri tu wamezaliwa, lakini adui akaja akaiba. Kuna mwanamke mzuri sana ameibiwa. Wale wamemuiba wanataka wamtumie vibaya. Tutatumia mafuta tukatae hiyo kitu leo kwa jina la Yesu. Pe Yesu sadaka suri ya makofi tu. Kuna kijana ako hapo kwenyu, kama angeoa tu hata angekuwa ndiye angejengea mama yako, lakini kuna vitu walifanya za kiuganga wakamuiba. Tunamrejeshea maisha leo in Jesus mighty name. Yaani ukichukua damu ya Yesu na mwili huu ukumbuke msalaba, nao msalaba utakusaidia. Ninajua watakuja usiku kukupiga. Naomba kwa mlango wako hiyo damu ijiandike kwa jina la Yesu. Musa akamwambia Mungu, tutakaa Misri mpaka lini? Mungu akamwambia chukua. Can you go back there? No problem. Just to test something. Akamwambia mtakaa mbele ya hapo, kila mtu achukue kondoo na achinje na apake damu kwa malango. Malaika wa kifo akija atakuwa na atawacha mkiwa hai. Saa ingine kuna masaa huwa lazima kutuma malaika wa kifo ndio watu wajue hao watu wanaomba Mungu. Pande hii ya Mungu watu wameipuuza sana. Tunataka Mungu ajionyeshe kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi yanayostahili kabisa. Basi Daudi aliporudi akaambiwa, wewe kile unapigania hata ni bure, tumenyang'anya. Kuna watu mliingia kwa shida mking'ang'ana muinue jamii zenu. Today restoration is coming in Jesus name. Kuna watu wanapigwa vita si kwa sababu wanafaa kuwa na hiyo vita, ulijikuta kwa vita ukitetea maisha yako, ukitetea nyumba yako, ukitetea ndoa yako. Leo nitakuwa mtu wa tatu, nitakusaidia kwa vita kwa jina la Yesu Kristo. Yaani nataka tu ubadilike kwanza, upate kuelewa uwezo ulio katika ndani ya Yesu. Uelewe ya kwamba kwa mapigo yake tumeshapona. Na ukuje tena uelewe ya kwamba wanaweza pigana na wewe, lakini kwa hiyo vita wakakufia huko, kwa hiyo vita kwa jina la Yesu. I want to use the power, I want to use the anointing power. And the Spirit of God will start looking for these enemies one by one in the name of Jesus. Mtu ametoka kwa vita na hawa badala wampokee, maandiko inasema wakamugeuka. Mstari wa 3 unasema wakataka kumpiga Daudi mawe. Kuna watu umechukiwa na watu wa kwenu kwa sababu ulijiingiza kwa hizi mambo ya wokovu. Lazima uvumilie tushinde kwa jina la Yesu. Mstari wa 3.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja na yeye wakafanyaje?
Wakainua sauti na kulia.
Wakainua, anza tena. Ndipo sawa.
Ndipo Daudi na watu waliokuwemo pamoja naye wakainua sauti,
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti wakalia. Twende tena.
hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Yaani unajua unaweza lia machozi ikaisha. Kwa mdomo every corner. Mtu anakutesea mzee wako unalia mpaka unabaki sasa kulia maji tupu. Bwana ako hapa leo na amejifunga sawa sawa na amejitengeneza sawa sawa. Waliolia kwa muda mrefu, ninaanza na wao leo kwa jina la Yesu. Wale mmelalamika kwa muda mrefu, tunaanza na nyinyi kwa jina la Yesu. Wale machozi yao imeishi kila siku kwa anga ni machozi, hakuna furaha. Wacha leo tupambane na huyu adui aachilie hizi familia kwa jina la Yesu. Kuna mama ya mtu amelia sana, hakuna amani kwa sababu watoto wote, hakuna mtu anasaidia mwingine. Naomba Mungu atusaidie leo tupate njia na nafasi ya kupigania wateule wa Mungu kwa jina la Yesu. Ninapenda hiyo mstari inasema wakalia mpaka ikawa sasa kwa midomo yao, kwa macho yao hamuna machozi tena. Inaumia sana Yesu. Bwana, inaumia sana na watoto inaumia sana baba yangu, ninaumia sana na watoto baba, ninaumia sana sana baba, ninaumia sana baba, sina makaro yangu baba, naumia sana baba, ninaumia sana baba, naumia sana. Waliwafunga mama wakanifunga nina. Hata si Mungu afanye kitu kimoja, mama yako hakuolewa na wewe si uolewe, uvunje hiyo kwa jina la Yesu. Ndugu zako wote hawajaoa, si wewe uolewe ndio uvunje hiyo kitu kwa jina la Yesu. Watu wa kwenyu wote hakuna mtu alinunua hata baiskeli, wewe si ubarikiwe uvunje hiyo upepo na magari yako kwa jina la Yesu. Watu wa kwenyu wote waliishi kuogopa mchawi, si ni